Na tumeanza, nashukuru uongozi wa Benki tena ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania wako tayari kuwezesha TANICA ifanye kazi kwa tija ili iweze kupata faida kubwa. Mwaka huu mwanzoni, mwezi wa 5, tuliingilia kati kwenye swala zima la ununuzi wa kahawa ambaye inatumika kama malighafi kwenye kile kiwanda. Walikuwa wananunua kahawa pale kwa shilingi kuanzia 3,000, 3,500 mpaka 3,800 kwa kilo ya undergrade, bei ambayo hata sisi wenyewe wenye kahawa tulikuwa hatuiuzi popote. Kwa tuliingilia tukasema hapana, lazima kahawa hii itoke kwenye vyama vikuu hivi vya ushirika, sababu ndio wenye hisa. Niwashukuru na nawapongeze KDCU, walifacilitate kahawa ya miezi 4 tani 300,000 kama sikosei na 30. Hawakuwa na changamoto yoyote ya malighafi. Sasa hivi wameongeza uzalishaji, wanayo malighafi na wananunua kutoka KDCU au watalipa kutoka KDCU kwa bei halali, kwa bei ya soko ambayo KDCU wanauza kahawa yao. Kwa intervention hiyo peke yake tuna uhakika wa kupata faida ya sio chini ya shilingi bilioni 2 kwa sababu tu ya kuingilia kwenye swala la ununuzi wa malighafi. Sasa hivi Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania wako tayari kuwapa fedha yenye advance ili wasiende kukopa popote, wachukue kahawa kwenye masoko yetu na kuipeleka kwenye kiwanda, lakini wako tayari kuanza kufikiria mtaratibu wa kuwaboreshea machines zile, kwa sababu KDCU TANICA hawana tatizo la soko ya kahawa yao. Sasa hivi hawajawahi kukwama kwenye soko, wanauza kwa 100% ya kile wanachozalisha, na tuko tayari kuwapeleka katika maeneo mengine, wafungue masoko zaidi Kongo. Kwa hiyo kama ukiweza kupenya kwenye soko la Kenya, mimi naamini hakuna soko lingine katika ukanda huu litakalo kushinda. Maana yake ni kwamba tunaweza kuchukua kahawa nyingi zaidi ikaingia kwenye mfumo wa kiwanda chetu sisi wenyewe na kuingia sokoni moja kwa moja badala ya kutegemea kuuza tu kwa wanunuzi wa jumla wa moja kwa moja. Kwa kufanya hivyo, tutaiongezea thamani kahawa na tutanunua kahawa hapa kwa bei kubwa. Na mimi rai yangu kwa wenye viwanda binafsi wote, kwenye viwanda binafsi wote, tusigombanie kununua kahawa sisi huku chini, wao wagombanie masoko haya ya kimataifa, sababu wameshafanya last product wakauze kwa bei ya dunia huko, ili watuletee fedha nyingi sisi, sababu wakiuza kahawa kwa kopo moja sijui kwenye soko la dunia shilingi ngapi, kwenye masoko kule wanaweza kuleta fedha nzuri. Tuacha kugombania hapa shilingi 1200 sio 1100 ngapi, tutakuwa tunaongelea hela nzuri, tutakuwa tunaongelea hela nzuri. Kwa mimi nia yangu kama mkuu wa mkoa, na wasukuma wale wote wenye viwanda na wengine waje waingize viwanda vikubwa, wachakate kahawa kwenda kwenye last product, ikatafute wapi soko huko duniani kama last product. Lazima kahawa Tanzania, kahawa nzuri, inapendwa, inakubalika sana. Kwa tuache ukanjanja. Mimi sitaki wote wenye viwanda waje wanunue kwao kwenye janja kwenye watu. Ndio tumekataa kabisa hiyo. Na tumesimama vizuri kwamba hatutaki mnunuzi wa kahawa binafsi aingie apenye kwa mkulima. Tunataka wao wahusike na viwanda, wanunue kahawa, waichakate, waipeleke sokoni, ipate fedha nzuri, ituletee sisi bei nzuri ya kahawa Kagera na Tanzania kwa ujumla. Ndio lengo letu. Na nataka hili nilifafanua kidogo, niliweke vizuri. Tumepata wanunuzi wachache sana binafsi na tulitoa wigo wanunuzi binafsi wanunue kahawa. Ndio tukaweka utaratibu. Nataka hili lieleweke kwa wakulima, sababu kuna baadhi ya maneno yanapita pita, ikae vizuri. Hatujazuia mtu kununua kahawa hapa, tungependa mtu anunue kahawa kwetu. Kama mkuu wa mkoa kwangu ni baraka. Lakini kwa utaratibu usifuate. Utaratibu wao wanataka kwenda kununua kahawa kwenye AMCOS au kwa mkulima mmoja mmoja. Tukasema hapana. Kahawa lazima inunuliwe kwenye mfumo. Kama una fedha, weka fedha kwenye akaunti ili mkulima yule wa mwisho apate hela anayostahili. Sababu tuna experience, tumeona miaka ya nyuma watu walikuwa wanachukua fedha zao milioni 10, kachukua huko alikozichukua, anakuja anaingia Karagwe, anaingia Kyerwa, anaweka fedha kwa mawakala mfukoni. Akifika kwa mkulima anamwambia nini? Uko tayari kuuza kahawa? Hauko tayari kuuza kahawa? Mimi na shilingi 800 na shilingi 700. Ndio tulikuwa tunaendelea. Sasa tukasema hapana. Kama unataka kahawa weka fedha pale, tutakwambia ukachukue kahawa wapi. Huko kwenye AMCOS, tutakwambia kachukue kahawa kwenye AMCOS gani, kwa fedha ambayo sisi tunaamini itamlipa mkulima na sio vinginevyo. Kwa tunataka tutoke kabisa huko.